Duniani. Dunia inaharibika, watoto wa kiume wakiharibika, wa kike wakiharibika. Nilikuwa nimeandaa vitu fulani kuwaonyesha hapo namna ambavyo ulimwengu ulivyoharibika. Leo tuna wanaume ambao wamekataa jinsia zao walizozaliwa nazo, walizoumbiwa na Mungu, wamezikataa. Sasa hivi watu wanaenda kufanya upasuaji wa kubadilisha viungo, mwanaume awe mwanamke, mwanamke awe mwanaume, ya kwamba sasa hivi unaweza kujifanya unavyotaka. Sasa hivi tuko kwenye ulimwengu ambao ninaweza kuamua niolewe au nisiolewe, ninaweza kuamua kujioa mimi mwenyewe. Hao ni watu ambao ndicho kinachoendelea duniani. Swali ni hili, nani atakaye leta uadilifu katika dunia hii? Mungu anatufundisha kwamba bado inawezekana kuishi kwa uadilifu kama tutaamua kurudi katika neno la Mungu. Leo watu wameharibu sura ya Mungu ya uumbaji wakitaka kujibadilisha, na ndio maana niliwaambia katikati ya hili juma ya kwamba wanaobadilisha ngozi zao, sura zao, kwamba atakayo wazungu wakibadilisha nywele zao asilia, wakitaka kufanana na ulimwengu, hawana tofauti na wanaojibadilisha jinsia, wanaume kutaka kuwa wanawake, wanawake kutaka kuwa wanaume, wote ni kitu kile kile, ila tu katika mazingira tofauti. Ni sawa na ambaye anatoa kucha asilia anaweka bandia, anatoa nywele asilia anaweka bandia, anatoa mdomo asilia anaweka bandia. Hana tofauti na ambaye ametoa jinsia ya kike akaweka ya kiume, au akatoa ya kiume akaweka ya kike. Cha ajabu ni kwamba pamoja na wengi kujibadilisha leo, kuna viungo havibadiliki. Yaani kama ni mwanaume anataka kuweka matiti leo, ataweka, ila lililopo litabaki ile ile la jinsia ya kiume. Sasa tunaona ni ujinga ambao umeendelea leo duniani. Sasa swali linaulizwa hivi, wazazi